Kwa ile kazi mzuri umefanya. Leo huyu mama anaitwa Gladys Wanga amesweat mpaka yani ile nguo akifika kwa nyumba yani sijui ile mtu amefua hizo nguo zilikuwa na maji mingi sana.
Inanyesha.
Na sisi tunataka kusema hivi, Gladys Wanga, ile kazi mzuri unaweza fanya ni kuleta makunzi, lakini pale kwa meza Sifuna amekutandika 10 anao ndio William Ruto anataka wamsaidie for campaigning yake ya 2027 akuwe president. Ruto umeisha. Wewe sema yako kwa sababu hata hauna bibi, hujui una mbafu. Sasa sisi tunasema hivi, Gladys Wanga amesweat ile hajawahi sweat tena. Sifuna, tukipata viongozi kama Sifuna 10, hii nchi William Ruto tunamfanya impeachment, anaenda nyumbani saa 12 asubuhi. Lakini kuna viongozi wengine ni waoga, hawezi. Saa hii Sifuna aseme tu anapeleka impeachment motion, watu wengine watakimbia, which means Sifuna pale kwa Senate, uliona Oburu alikimbia. Oburu alikuwa anakaa hivi kama sasa huyo ni mtu anatafutia William Ruto kura. Mambo ya pili hapa kwa Linda Mwananchi. Hii Linda Mwananchi, mwanzilishi wa Linda Mwananchi alikuwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na huyo ndo flag bearer wa hiyo Linda Mwananchi. Hii mambo ya Orengo kuja kudanganya vijana hapa na shilingi mbili mbili ati kuja kwa flag. My friend, Orengo sisi tunakupenda. Na wewe kazi mzuri unaweza tufanyia kama Sifuna amekuwa president ni kuwa attorney general. Kwa sababu unajua sheria. Wewe ndio utakuwa advisor mzuri wa Sifuna akiwa president. Sasa sisi tunakuleta hapo utakuwa attorney general. Mambo ya president saa hii hatutaki watu wenye wanalala kama president. Hatutaki, tunataka kijana mchapakazi, kijana mdogo, akili inakimbia mbio, si mtu ati analala. Utaweza kupea uongozi kama unalala? Hakuna mambo ya Orengo ati anakuwa flag bearer. Sifuna ndiye ako hapo mbele na yeye ndiye mwanzilishi. Huyu Orengo alikuja tu akajoin hii Linda Mwananchi kama inaendelea. Hata heri wangetuambia Babu Owino, kwa sababu Sifuna walianza na Babu. Hii mambo ya Orengo akakuja tu kuingilia na tukamsaidia tu ati anajiita party leader wa Linda Mwananchi. Sisi tukakubali hiyo. Lakini huwezi kuja kutuambia ati utakuwa flag bearer. Ng'oo, Oburu, ng'oo. Hawezi.
Lakini Ruto naye ni tutam.
Huwezi. Wewe ile kitu kama unataka kiti, endo urudi pale Siaya. Usimame kiti ya ugavana. Tutamobilize mavijana hapa na Jacaranda, tuende pale turegister kura milioni 2, tutakupitisha saa 12 asubuhi. Lakini usema ati unataka president, my friend, utaanguka punguliu. Wewe Orengo awe. Sasa mtu ako na 98 years ati anataka president, utakuwa president wa miaka ngapi?
Hawezi kuwa president na Ruto bado yuko. Ruto bado ako area yake.
Umechoka. Sisi ndio maana tumesema hivi, mambo ya president, tuko na kijana mdogo anaitwa Edwin Sifuna, na huyo ndo macho yote ya Wakenya imeangazia Sifuna.
Ruto bado ako area.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma, tuko nyuma yako mbaya mbaya, kama noma noma, kama moto tutawakisha. Hakuna kucheza na mtu saa hii, hakuna kucheza na mtu. Sifuna, shikilia mahali huko, wewe ndio presidential candidate wa Linda Mwananchi, hakuna mtu mwingine atakalia hapo. Kama utakubali viboko kwa matako, unakimbia mbio.